Thamani kweli kweli. Ninyi ni watu ambao mnatufanya sisi tujivunie nyakati zote na tujione ya kwamba tuko katika sehemu salama kumiliki aina ya ninyi ya mashabiki.
Ulitegemea uwanja kutapika kama ilivyotokea leo?
Bila mashaka hata kidogo, mashabiki wetu tunawajua, wanamzuka, wana morali, lakini kwa kipekee kabisa wanaipenda timu yao. Ukiwaita mashabiki wa Simba wanakuja kuungana na wewe, na hili ni tamasha ambalo kila mwana Simba anapenda kushiriki. Kwa hiyo tulijua tu tukiwaita watakuja, wamekuja. Benjamin Mkapa hilo kwa mara ya kwanza umeonekana ni uwanja mdogo kwa Simba Sports Club.
Semaji, umeongezewa Essomba, umeongezewa Fabrice, na unawaonaje wewe kuelekea msimu?
Tunakoelekea huko ni maafa. Hiki sio kikosi cha timu ya mpira, hiki ni kikosi cha maangamizi. Watu watakufa wamesimama msimu ujao. Hili ni balaa kubwa kweli kweli. Yule Onana amecheza kwa 1% tu pale, bado kabisa hajaonesha uwezo wake. Yule Shema Lon Fondo ndo hatari kweli kweli, anaichukua anaiweka chini, anapenya katikati, anamgeuza mtu, anaachia mali, watu wanachukua safari. Chama ndo hatari kweli kweli, yani Miquissone bado, yani Miquissone hajacheza, yani hajacheza, amevaa tu jezi, hajacheza, yani bado hajacheza, yani Miquissone msimu mzima kwa sababu Miquissone bado hajacheza.
Yaani leo ilikuwaje leo?
Akianza kucheza mtaona. Fabrice Luamba Ngoma kabari yao, namba 6 yao tunao sisi, ana hatari kweli kweli mwanaume yule, katikati dimba pale anazima, anakata nyaya, na leo kwa mara ya kwanza nimeona mpira unakata kona, alipiga pasi akata kona wa kwa mstatili. Ni hatari sana. Huku tunakuelekea kuna watu watakufa wanaongea, kumbe kashakata roho huyo.
Tanga hapo.